Huyu anaitwa Adaeze. Kwa sasa anaishi na msongo mkubwa sana wa mawazo baada ya babake kufariki. Mama leo kamwagiza supermarket akataka kwenda kama alivyovaa. Hajali mavazi yake ataonekana vipi, anachojali ili mradi tu amevaa ise. Adaeze, we ni msichana mdogo, hauwezi kuonekana hivi, hebu badilisha nguo uvae vizuri. Adaeze amejikuta anamchukia kishenzi mama yake. Wakati mwingine amsikilizi kabisa. Alipofika supermarket akakutana na huyu mwamba hapa anaitwa Brian. Kidogo wagongane na nini? Hebu angalia unapoenda wewe. Samahani, sikukuona. Kila mmoja akaendelea na maemezi yake hapa. Sasa Adaeze anapenda kishenzi kusoma vitabu. Sasa kuna kitabu kimoja kikawa kimemvutia kishenzi hapa supermarket. Ila ametaka kukichukua, Brian akakiwahi mazee. Samahani, nitaka kukinunua hiki, hata mimi pia nakitaka. Adaeze akawa amesepa. Kwa hiyo ndio unakata tamaa mapema hivyo? Adaeze hakujibu kitu, akawa amesepa. Hao ni mashosti wawili, Alison pamoja na Jemina. Wanadharau kishenzi hawa. Walipokutana na Adaeze wakamporomoshia maneno ya kejeli kishenzi na nini. Adaeze machozi akawa anamtoka tu aisee. Kama haitoshi wakampokonya na miwani yake kabisa. Bahati nzuri tu Brian akafika eneo la tukio. Jemina anampenda kishenzi Brian aisee. Sasa ili asipoteze alama kizembe, akamrudishia miwani yake Adaeze na nini, bibi akawa amesepa. Adaeze alipofika nyumbani alilia kishenzi unaambiwa. Ikabidi ajitazame kwenye kioo na nini, watu wanamsema ni mbaya, nywele zimekaa ovyo, chunusi kila mahali zimejaa, hadi miwani yake inasema kwa ubaya mazee. Adaeze haelewi afanye nini hapa na nini, maana hana shape hapa, mwili hana, zaidi anamiliki uchafu tu kwa sasa, hata nguo zake hafui, zimezagaa kila kona ya nyumba ise. Si mnaona eh? Mama yake Adaeze ni Mary Jane. Baada ya kifo cha mume wake, kwa sasa anatoka kimapenzi na Femi. Amechagua maisha yake yaendelee na nini, japo anafanya yote haya kwa kificho, hataki mwanaye ajue kinachoendelea. Hii kitu Femi kinamuumiza kishenzi aise, lakini inabidi akubaliane tu na mpenzi wake. Noma sana hii. Wakati anataka kurudi nyumbani, bahati mbaya gari yake ikaharibika. Femi alipambana sana kuirekebisha na nini, lakini ikashindikana. Ikabidi mchiza mpeleke na gari yake nyumbani. Sasa upande wa pili huku Adaeze akakutana na chakula mezani, lakini alipokitazama kilikuwa ni kingi kinomo na mbiwa, ikamlazima achukue kidogo apunguze na nini. Wazee wa kumaintain mwili wanaelewa hapa. Mara kahisi kuna gari inaingia, alipochungulia akamkuta mama yake aise ameletwa na Femi. Hey, haelewi kinachoendelea baina ya hawa watu wawili, wamekaa kimahaba kinoma mazee. Mwisho wa siku busu zito likachapwa hapa. Adaeze kuamini kabisa kama mama yake yuko kwenye dimbwi zito la mapenzi. Noma sana hii. Mama alipoingia ndani akamkuta Adaeze anamsubiri tu, ikabidi aulize, yule mwanaume uliyekuwa unambusu ni nani? Haukupaswa kuona kile, lakini nimeona. Kweli umeona, lakini tunapaswa kuliongelea hili. Uliyeniona naye anaitwa Femi, nimekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda sasa. Unaona mwanaume mwingine, si ndio? Ada, tuna deti. Kwa muda gani umekuwa naye? Mwaka sasa. Mwaka? Haujampa hata muda mzee wa kupumzika kaburini kwake, tayari usharuka na mwanaume mwingine eh? Baba hastahili hiki. Adaeze amechukia kishenzi unaambiwa. Sasa Adaeze kakaa ndani kwa hasira kishenzi, bado anatumia kioo kujitazama na nini. Mama akaja anataka kuongea naye hapa, lakini bibi hakuwa tayari kabisa. Mama akasema, una hasira ni sawa kwako, nimempenda mwanaume mwingine, haukustahili kumjua sasa hivi, lakini nakuahidi sitaki kukutana naye, umemsaliti mzee, mimi sitaki hata kusikia. Nilimpenda baba yako, haukumpenda, ndio maana ni rahisi kwako kupata mbadala. Sio mbadala, najitahidi kumove on. Kumove on, mzee asingefanya hivi kwako. Adaeze akasepa, hataki kabisa kusikia kitu, akatoka mbio vibaya mno. Bahati mbaya akagongana na Brian aise, mwana alikuwa anafanya mazoezi hapa. Adaeze kutaka msaada wowote ule, akawa ametembea. Wakati Adaeze akiwa busy anasoma kitabu, mama akaja anataka kuongea na mwanaye hapa. Adaeze, ni siku ya pili sasa hutaki kuongea na mimi. Ada alikuwa kimya tu. Nimemwalika Femi aje kula lunch hapa, najua ukikutana naye utaelewa kwa nini nimeanzisha mahusiano naye. Ada akasema anaondoka. Unaenda wapi? Naenda kujisomea, tuna mitihani. Adaeze ameamua kumkataa mazima mama yake aise, hataki kabisa mazoea, yani hataki kukutana na Femi. Mida fulani hivi Adaeze akaja kwenye paki kujisomea. Kwa mara nyingine tena Brian akamuona aise, ikabidi amfuate hapa. Kumbe ni wewe. Wewe nani? Msichana ambaye anagongana na mimi? Ndiyo, ni mimi. Unanifuatilia? Kwa nini nifanye hivyo? Brian akakaa vizuri ili waongee sasa. Mchizi akataka kujua anasoma nini na nini. Adaeze akamwonyesha kitabu ambacho alikuwa anasoma. Kilikuwa kimeandikwa The Shadow of the Cursed. Hiki kimetoka lini? Mwezi wa 6. Napaswa kukisoma pia hiki. Mchizi ikabidi amwazime ili naye asome na nini. Noma sana ise. Kweli bana, Adaeze alipomaliza kusoma akampatia mchizi naye asome. Wakatambulishana pale na nini. Mwisho Brian akaomba namba ili akimaliza kusoma tu basi amrudishie kitabu chake. Bibi akatoa namba kisha mwana akatembea. Hii ndo namna nzuri ya kuomba namba kwa mtu. Noma sana hii. Sasa chumba cha Adaeze ni kichafu kishenzi. Nguo zimezagaa kila sehemu, yani hadi uvunguni. Ada mawazo yake yamehamia kwa Brian tu kwa sasa. Anawaza inawezekanaje mwanaume kama Brian akampenda yeye. Anavyoonekana hapa hata yeye amempenda mazee. Hata nafsi yake tu inamwambia hivyo. Adaeze aliposhtuka Asubuhi akawahi kuitazama simu yake na nini, pengine anaweza kukuta message ya mwana, lakini hola, mchizi hajamcheki wala nini. Noma sana hii. Adeze akaja kujitazama tena kwenye kioo, bado hajielewelewi hivi, anajiona mnene, mwili umeanza kukubali na nini. Sasa kitu ambacho hakipendi ni kunenepa pamoja na kuongeza uzito, ndio maana hata chakula anakula kidogo sana, lengo mwili wako pungua, siwe mnene aisee. Mama akaja kuuliza, utanikwepa kwa muda gani? Najua una hasira na mimi, lakini mimi ni mama yako, nataka uachane na hayo mambo, sio kwamba namsaliti baba yako. Hauoni unatengeneza sababu kuu ulimuua ili waleo na mwanaume mwingine? Akapigwa kofi la maana mtu wangu. Miwani ilivunjika pale pale. Mama amekasirika kishenzi, unaambiwa. Ada aliposimama akasema anamchukia kishenzi mama yake. Natamani wewe ndo ungekufa siku ile. Ada akasipa kwa hasira mazee. Hiki kitu hata mama kilimuuma kishenzi, unaambiwa. Alipofika chumbani Adeze akalia kwa uchungu mkubwa. Anaona kabisa mama yake anapotea, lakini bado anaonekana yeye ndo mkosaji. Akakumbuka siku ambayo babake amefariki na nini, mama yake alilia kishenzi yani. Muda huo mzee hakuongea wala kutikisika, ameshakata moto kitambo sana. Adeze alilia kinoma siku hiyo, huku maneno ya Adeze yanamtesa kishenzi mamake. Kama haitoshi, anaumia kinoma na kila ambacho amemfanyia binti yake. Noma sana hii. Mary akaja kukutana na Femi kwa mara nyingine tena na nini, akasema samahani kwa kukuumiza, lakini mwanangu kwanza. Mary anaachana rasmi na Femi aisee. Mchizi ikabidi akubaliane na Mary kwa ajili ya Adeze na nini, licha ya kuwa hata yeye inamuuma sana hii. Femi akasema atasubiri. Da, hili penzi limefia sehemu tulivu sana, bila makelele kabisa. Naamini hili penzi litarudi tu, si mnaona hata nyie. Upande pili kwa Adeze bado nasubiri message ya Brian, lakini mwana alikaa muda mrefu sana bila kumtafuta ise, hajatuma message wala kupiga simu. Lakini alipokata tamaa kabisa akaamua kulala, pale pale simu yake ikaita. Alipoitazama ilikuwa namba ngeni. Yaani wakati ambao wewe umekata tamaa kabisa ndipo ambapo miujiza yako inatokea. Chukua hiyo. Aliyekuwa anapiga alikuwa Brian. Mwana akasema amemaliza kusoma kitabu na anataka kukirudisha. Bibi akawa amekubali. Mwisho Brian akasema anatamani sana wakutane ili wajadili. Adeze akakubali wakutane paki kesho alipompea kitabu. Basi bana, kesho yake mama akamletea miwani mipya Adeze. Adeze akasema asante sana, naenda park. Mama akasema nimeachana na Femi, nilimpenda sana baba yako, sikutaka kuharibu kumbukumbu yake ulionayo. Mama akasema kama kuna kitu anataka kuongea naye basi yeye yupo tayari aisee. Adeze akawa amesepa mazee. Sasa Adeze na Brian wakakutana kama walivyokubaliana. Brian akasema hajafurahia kabisa hiki kitabu. Adeze naye akasema vile vile. Akahisi pengine alikosea kitabu, akaongea sana hapa na nini. Wakati Adeze anaongea, Brian muda wote alikuwa anafurahia kumsikiliza Adeze tu kuliko kusikia anachoongea. Noma sana ise. Mwisho mchizi akamsindikiza nyumbani Adeze na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Adeze ni mwanafunzi mwenye aibu sana darasani, hapendi makelele wala nini. Sasa leo kwa mara ya kwanza Brian amekuja darasani. Mtu wa kwanza kabisa kumpokea ni Jemina kwa sababu anampenda sana na anapenda sifa kinoma yani. Ikabidi amtangazie kila mtu darasani, huyu ni Brian, ni mgeni wangu leo, kwa hiyo mpokeeni vizuri sawa. Jemina akampeleka mchizi akae karibu yake na nini. Harrison alimaindi kishenzi kunyanyuliwa. Noma sana hii. Baada ya darasa Brian akakutana na Adeze. Wakati wanazungumza hapa, Jemina na rafiki yake wakawaona mazee. Brian hakuchukua muda sana akawa amesepa. Pale pale Jemina akamfuata Adeze. Unafanya nini na Brian? Alikuwa anaongea na mimi tu. Alikuwa anaongea na mimi tu. Nisikilize, kaa mbali na Brian. Nikikuona karibu yake tena na hapa kwa Mungu utajuta. Umenielewa? Adeze akawa amekubali mazee. Sasa Brian muda wote akili yake ilikuwa inamwaza Adeze tu alivyokuwa anamtazama darasani na nini. Mwana ameanza kudata mazima. Ikabidi ampigie simu walao aongee naye tu. Simu ikaita sana kwa Adeze. Mwisho ikabidi apokee tu. Mchizi akaomba kama vipi watoke pamoja na nini. Adeze akakataa. Akasema yuko busy sana. Basi nije kwenu. Bibi akagoma pia. Ikabidi akubali waonane tu. Noma sana hii. Basi bana Brian na Adeze wakakutana paki kwa mara nyingine tena. Adeze akasema baba yake alikuwa rafiki yake mkubwa mno na alifariki akiwa usingizini, wala hakupata muda wa kumuaga. Noma sana hii. Brian akauliza, wewe unafanya nini ukija hapa? Ada akasema kukimbia tu. Mwana akaomba kama vipi akimbizane hapa na nini. Basi bana bibi akawa amekubali. Ilikuwa vibe kubwa mno. Noma sana hii. Baada ya kuchoka sana wakafika sehemu ikabidi wapumzike. Adeze akauliza, unadhani mtu akifa anaenda wapi? Nadhani mbinguni, kwa wale walioamini mbingu, kwa wale wasioamini mbingu kuzimu labda. Natumaini baba yangu yuko mbinguni. Brian akakubaliana na Adeze na nini. Mwisho mchizi akasema kuna kitu amemletea bibie, ikabidi akifuate pale na nini. Noma sana ise. Sasa kilikuwa ni kile kitabu ambacho alikiwahi pale supermarket siku ile, si mnakumbuka eh? Urafiki wao ukazidi kukolea mazee na nini. Bahati mbaya wakati wanatembea Harrison akawaona mazee. Hey, kasheshe hii hapa mtu wangu. Sasa siku ya pili shuleni, Jemina na Harrison wakaja kumpiga mkwara mzito mazee, kisha wakamwagia maziwa kabisa na nini. Wakasema nisikilize, hili ni onyo langu la mwisho kwako. Watu wakawa wametembea hapa, hawataki kabisa wawe karibu na Brian aisee. Noma sana hii. Kweli bana Adeze hakutaka kabisa mazoea na Brian. Adeze akamwambia kuwa mpenzi wake ndo kamwagia maziwa. Brian alikasirika kishenzi unaambiwa. Akamfuata Jemina darasani na nini. Ikabidi amuulize, umemfanyia nini sasa? Sielewi unaongea nini? Najua unajua ninachoongea. Yule kipofu sijamfanya chochote. Kitendo Cha kujua namwongelea nani, inamaanisha unajua kabisa umefanya nini. Brian, unamwamini yeye au mimi? Nilikutana na yule msichana supermarket, naomba uachane naye kabisa. Mchizi akawa ametembea hapa. Brian akarudi tena kuonana na Adeze, akasema tayari amewaonya, hakuna jambo baya ambalo litakuja kumkuta tena. Mwisho mchizi akaondoka naye hapa. Sasa kwa mara nyingine tena leo washikaji wakakutana library. Washikaji wanapenda sana kusoma vitabu na nini. Brian akasema nakupenda. Sikupendi. Kumbe mwana akashika kitabu kimeandikwa nakupenda. Noma sana hii. Mwisho mwana ikabidi ajichane tu mazima. Kachoka kujificha ficha. Akasema we ni mrembo sana, una muonekano mzuri na kila kitu. Mimi sio mzuri. Hivi umejitazama kwenye kioo kweli wewe? Una muonekano mzuri, wa tofauti, mrembo, unajiamini. Sijiamini unajua eh? Nani kasema? Huo ndo ukweli. Kwani unipendi? Nakupenda lakini. Mchizi akagoma kuendelea. Hataki sababu nyingine. Akamsogelea pale na nini, kisha akamchapa busu la usoni. Busu la kwenye komwe. Huo ndo ukawa mwanzo wa Adeze kubadilika na nini, akaanza kufanya usafi chumbani kwake, akapanga kila kitu kama ambavyo kinatakiwa kuwa. Noma sana hii. Yaani ukipendwa vizuri, hata usafi unafanya mwenyewe tu bila kuambiwa. Lakini ukikosa mtu wa kukupenda, chochote kile kwako ni sawa tu. Hata ukifanya usafi usifanye ni wewe tu. Unaweza kukuta hata vyombo vinalalaga kitandani. Si mnajuaga hiyo hali? Uliza vizuri mwanaume akitembelewa na mwanamke kwa mara ya kwanza, ndio utajua sasa usafi unafanywaje. Hayo ndo mapenzi bwana. Baada ya muda Adeze akaja kumwomba msamaha mama yake kwa kila kitu ambacho alikisema siku ile na nini. Mama akamsamehe mwanae pale na nini, akasema we na baba yako mlikuwa karibu sana, najua una miss sana. Adeze alilia sana ise. Basi makumbato yakawa mengi pale na nini, ukaribu wa Brian na Adeze ukazidi kukolea mtu wangu. Baada ya masomo lazima apige story na nini, vitu kaa hizo mtu wangu. Wakiwa hapa akaja Jemina, ikabidi ajifanye ameumia mguu mbele ya Brian na nini. Mchizi akuwa na namna tena, ikabidi ampeleke darasani kumpa huduma ya kwanza ise. Wakamwacha Adeze hapa nje. Basi bana Brian akaja kumpa huduma ya kwanza hapa na nini, noma sana ise. Lengo lake tu ajisikie vizuri hapa. Sasa mwana akataka kutoka, Jemina akamzuia, ikabidi aulize kwanza, unatoka na yule kipofu? Brian akasema hapana. Muda huo Adeze alikuwa anawatazama tu kwa mbali. Noma sana hii. Brian, nakupenda na najua unanipenda pia, nini kinatuzuia? Adeze aliumia kishenzi aise, ikabidi atembee tu hapa. Adeze aliporudi nyumbani alilia sana mtu wangu. Wakati huo alikuwa anajitazama mwili wake ulivyo aise. Maumivu ni makali kishenzi kwa Adeze na nini, alilia kinoma ise. Brian alipambana sana kumpigia Adeze, lakini safari hii hampati kabisa kwenye simu. Alipiga sana mazee. Kumekucha asubuhi, Adeze akaanza kuwatazama wasichana wengine mitandaoni na nini, anaona wanapendeza kuliko yeye. Yaani hiki kitu kinamuumiza sana ise. Noma sana hii. Sasa Adeze kuna dawa huwa anazitumia za kupunguza uzito. Lengo lake asiwe mnene sana, lakini pia sio mzito sana, kwa sababu wenzake shuleni wanamcheka mno. Sasa hizi dawa huwa zinamletea shida sana tumboni. Mara nyingi tumbo lake huwa linamuuma sana na anatamani kutapika mazee. Baada ya Brian kumpigia sana simu ampati, ikabidi amfuate nyumbani kwao. Mchizi aligonga sana lakini kimya tu, akipiga simu hazitoki. Gonga sana mlango. Bibi alikuwa juu anatazama kila kitu ambacho kinaendelea, hataki kusikia chochote kutoka kwa Brian aisee. Adeze akaanza kufuatilia namna ya kupaka makeup mtandaoni, anatamani kubadilika mazima mazee, lakini muda wote tumbo lake linamsumbua kinoma aisee. Ni kwa sababu ya dawa ambazo anazitumia mara zote. Adeze akaja chumbani kwa mama yake kutafuta vifaa vya makeup na nini, akachukua na mawigi hapa, anatamani awatikise wote wanaomdharau. Yani ukiona watu wanakudharau kwa kitu fulani, hakikisha unakitumia kama silaha ya kuwapigia ise. Noma sana hii. Baada ya muda mtoto akatoka amewaka kishenzi, yani amebadilika kabisa mazee. Mtoto si mtoto sasa, si mnaona eh? Amependeza hadi mama yake akashangaa. Yani mwanamke akipendeza hadi mwanamke mwenzake akashangaa, ujue kweli kapendeza. Nikwambie tu ukweli hivyo. Hata alipofika darasani kila mtu alipagawa alipomuona. Si Wema Sepetu wa 2006 huyu hapa. Hata wewe si unaona kapendeza kishenzi. Brian akamfuata mkuku mkuku. Alipofika tu akauliza, nimekupigia sana simu sikupati, uko sawa? Niligonga sana nyumbani kwenu lakini haukufungua. Safi, hiyo nzuri, kuna kitu nimekosea? Adeze hataki kabisa mazoea na mwana ise. Mashavu Jemina alikuwa anaangalia kwa mbali tu, alipatwa na hasira kishenzi. Watu wote walikuwa wanavutiwa kinoma na Adeze na nini. Brian akaona huu ni ujinga sasa, akanyanyuka akaenda kumtoa pembeni waongee. Noma sana hii. Mchiza anafanya kiume sana hapa. Brian haelewi kwa nini Adeze anamfanyia hivi, lakini bibia msimamo wake ni ule ule, hataki mazoea na mtoto wa watu aise. Wakati Adeze anatoka, Jemina na shoga yake wakamfuata, wakampiga mkwara mzito hapa. Nilikwambia nini? Ulisemaje? Kwa hiyo umeamua kunihoji, si ndio? Wewe ni nani usihojiwe? Yani Adeze kavunja kabisa ukimya. Jemina na ndugu yake wakashangaa kinoma hapa. Huyu ni Adeze gani? Au hizi makeup ndo zinamchanganya? Akataka kumpiga kofi, yeye ndo akawashwa. Rafiki yake naye akakabwa. Hakuna mnyonge tena hapa, mkirudia tena nitawafanya kitu kibaya. Bibi akawa amesepa mazee. Ushindi kauchukua au hajauchukua? Noma sana hii. Brian akawa anakumbuka nyakati nzuri ambazo alizitumia pamoja na Adeze na nini, walivyokuwa wanakimbizana bustanini. Noma sana hii. Japo wamekutana kwa muda mfupi sana, lakini wameandika kumbukumbu nzuri mno. Upande wa pili huku Adeze bado anaendelea na zoezi lake la kutaka mwili wake upungue. Yaani muda wote anashinda kwenye kioo tu. Brian Kuchoka kumvizia Adeze na nini, anataka kuongea naye mazee. Bibi akauliza, kwa hiyo naendana na hali yako sasa hivi? Adeze hauna maana yoyote. We na Jemina mliamua mimi sikufai wewe. Hapana, nimewasikia mnazungumza, usikatae. Brian ndo akakumbuka siku ile Jemina ameumia mguu, alimuuliza kama ana mahusiano yoyote na yule msichana kipofu. Brian akawa amekataa. Jemina akasema, unajua yule sio wa kiwango chako, atakuharibia watu tu. Nani anastahili? Wewe. Brian, nakupenda na najua unanipenda pia. Adeze kusikia hivyo tu akawa ametoka mazee. Alijihisi vibaya kishenzi unaambiwa. Kumbe Brian alisema nampenda Jemina kama mdogo wake tu, wewe ni zaidi ya familia kwangu. Brian akasema amemwomba Adeze kuwa mpenzi wake. Jemina kuamini kabisa mazee, nampenda, unachagua ule uchafu mbele yangu. Jemina akatoka kwa hasira kishenzi unaambiwa. Mgonjwa akashapona na anatembea vizuri tu, hadi Brian mwenyewe akashangaa. Sasa Adeze hakutaka kabisa kusikia kitu chochote kile, amemaliza maongezi hapa. Sasa wakati wakiwa darasani, hali ya Adeze ikawa mbaya, ghafla akadondoka chini mazee, ikabidi msaada ufuate. Sasa hapa Adeze akaja kulazwa hospitali ambayo anafanya kazi Femi. Si mnamkumbuka Femi eh? Dokta akasema anasumbuliwa na upungufu mkubwa sana wa maji mwilini. Inaonekana alikuwa anatumia dawa pia. Kuna shida? Hapana, alikuwa anazitumia kupunguza uzito. Kwa hali ilivyo, alikuwa hapati chakula pia cha kutosha. Hata akikipata hicho chakula kidogo, basi alikuwa anatumia dawa ili kukiondoa. Sasa huyu ni mwembamba, alikuwa anataka kupunguza nini tena? Dokta akasema anasumbuliwa na matatizo ya msongo wa mawazo tu, ndio maana anafanya yote haya. Na watu wa namna hii huwa wanatumia muda mwingi sana kuhofia maumbo yao na watu wasijue. Amepataje hili tatizo la kurithi au kuzomewa, kusemwa vibaya na vitu vingi tu. Inakuwa mbaya sana kutokana na mitandao ya kijamii pia. Mwanangu atakuwa sawa? Ndiyo, kwa ushauri wa daktari. Baada ya muda Adeze akapata fahamu sasa. Mama akalalamika sana mazee, kwa nini usingeniambia? Usingenielewa, mimi ni mama yako, ningekuelewa kuliko hivi ulikuwa unajiumiza tu. Adeze akasema hakutaka kumwambia mama yake kwa sababu asingemsaidia ise. Mama akasema we ni mzuri, kama ni mzuri kwa nini wananicheka, wananiita majina mabaya, mbwa aliyenuna, ndege aliyekufa? Kwa nini? Wewe ni mzuri mwanangu, sijawahi kuhisi hivyo. Hata baada ya kifo cha baba nilitamani kujidhuru mwenyewe, nilitamani niwe tofauti kabisa. Mama akamsifia sana mwanaye pale na nini, akampa sifa kibao aise. Sasa Brian hakuacha kuja kumuona mwanaye hospitali. Mchizi akawa anamsomea kitabu hadi anaamka na nini, noma sana hii. Leo Brian hakuwa na mlolongo mrefu hapa, akamwomba kama vipi awe mpenzi wake na nini. Mwisho wa siku bibie naye akakubali mazee, si alikuwa anampenda. Penzi lao likaanzia hospitali mazee, noma sana hii. Yaani kiasi kwamba ili penzi likivunjika litakuja kuunganishwa tena hapo hospitali. Baada ya muda kupita, Adeze amerudi nyumbani aise, akasema hata yeye amempenda Femi. Kwa hiyo akaruhusu kama vipi mama yake amwalike Femi kwa ajili ya dina aise, noma sana hii. Hata hivyo kwenye hiyo dina naye atamwalika mpenzi wake. Mama akagoma kidogo pale na nini, lakini mwisho akakubali. Kwa hiyo penzi la Brian na Adeze linafahamika ukweni rasmi. Lakini ukiwatazama wana umri mdogo vipi penzi lako linafahamika mwisho wapi eh? Au unamficha kama bangi? Tuambizane hapo chini. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Myself and I. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.